Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe amesema serikali ya Tanzania imeukaribisha uongozi wa Malawi zaidi ya mara tatu, ikiwemo Oktoba 7 mwaka huu kuzungumzia swala la mpaka katika ziwa Nyasa bila mafanikio, na kusisitiza Tanzania ilipanga kupendekeza jukwaa la marais wastaafu wa nchi za SADC au kitengo cha usuluhishi wa migogoro cha Umoja wa Afrika kuwa wapatanishi wa mgogoro huo.
Ningependa kuiomba tena serikali ya Malawi, kama tulivyokubaliana New York, timu zetu mbili ziendelee kukutana, na ndivyo marais walivyokuwa wamekubaliana Maputo, ziendelee kukutana ili tupendekeze msuluhishi, kwa sababu sisi wenyewe kwa mwendo huu hatuwezi kulitatua tatizo hili.
Kuhusu dhamira ya Tanzania katika mgogoro huo, Mheshimiwa Membe amesema serikali ya Tanzania imepanga kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo licha ya serikali ya Malawi kutotilia mkazo wa kutafuta msuluhishi, na tayari imeunda timu tatu zenye majukumu tofauti ili kuona utaratibu utakaowezesha kufikia mwafaka wa mgogoro huo.
Ni vizuri wa Malawi wakaelewa kwamba sisi Tanzania tumedhamiria kulimaliza tatizo hili once and for all. Hatutaki tena kuanza kusumbuana sumbuana, mara mpaka unapita hapa, mpaka unapita kule, mara tufanye hivi. Sisi sasa tumeamua kulivalia njuga swala hili vizuri, na ndio maana sisi Tanzania tuna timu tatu. Tuna timu ya wataalamu ambao wanafanya kitu kinaitwa documentation. Ni timu ya wataalamu wakubwa wanafanya documentation, kwa sababu hatukuwa na documentation sisi ya mgogoro wa ziwa Nyasa.
Kuhusu kukamatwa kwa raia wa Malawi na askari wa Tanzania, Mheshimiwa Membe amesema kikosi cha doria kinachofanya kazi ya kuzuia uharamia katika bahari na maziwa mbalimbali kilikamata watu 7 wakiwemo raia wa Malawi na Watanzania 5 waliokuwa wakijihusisha na uvuvi haramu, ambapo amewahakikishia raia wa Malawi na Tanzania wanaoishi kando kando mwa ziwa Nyasa waendelee na shughuli zao kama kawaida na hakuna tishio la vita katika nchi hizo mbili.
Ni kwamba ningependa niwahakikishie wananchi wa maeneo ya maziwa, wale wa ziwa Malawi kwa upande wa Malawi, ziwa Nyasa kwa upande wa Tanzania, waendelee na shughuli zao za kila siku, wavue, wanywe, wafurahi. Hakuna threat pale mpakani. Jukumu la Tanzania kulinda mipaka yake ni dhamana ya kila nchi duniani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.